Bwana, mchezo mwingine tena huu hapa wa Yanga kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho. Kwa mara nyingine tena katika dimba la Mkapa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, taa zimezima tena mara baada ya mchezo mwingine tena. Tunakumbuka ulikuwa ni mchezo mwingine wa kimataifa Tanzania dhidi ya Uganda. Taa zilizima pia katika uwanja huu wa Mkapa. Hilo pia limejirudia ama limerejea tena katika uwanja huo huo wa Mkapa. Kipindi cha kwanza mchezo kusimama, mpira ukiwa basi dakika ya 25, mchezo kusimama zaidi ya dakika 20, na hii ni mara baada ya taa za uwanja wa Mkapa kuzimika tena. Lakini kwa hilo pengine wengi wanaweza kujiuliza labda ni pengine ni umeme wa TANESCO una shida ama nini, lakini TANESCO wameondoa lawama hizo kwa kutoa ufafanuzi kwa kueleza kwamba baada ya majenereta kushindwa kufanya kazi katikati ya mchezo na taa kuzimika, uwanja uliamua kutumia chanzo cha TANESCO na mchezo ukaendelea. Tunasikitika kwa kadhia iliyojitokeza na tutashirikiana na wenzetu kwa siku za usoni jambo hili lisijirudie. Uwanja wa Taifa unahudumiwa na vyanzo viwili vya umeme, TANESCO na majenereta ya uwanja. Mechi ya leo uwanja ulikuwa unahudumiwa na majenereta ya uwanja. Mechi kati ya Yanga dhidi ya Rivers United ya Nigeria usiku huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, msikilizaji, ilisimama kutoka dakika 25 ya mchezo kutokana na kinachoonekana ni hitilafu ya taa za uwanjani iliyosababisha baadhi ya taa hizo kuzima. Na huo ni ufafanuzi wa TANESCO kwa mujibu wa taarifa ambayo wameiweka kwenye mitandao yao ya kijamii baada ya hitilafu hiyo kutokea. Mimi naitwa John Walter, endelea kutufuatilia.